Babu,
Niambie kijana wangu.
lete story.
Unajua sisi wazee hatukosi kuwa na mambo mengi. Aise, gari ilipata uchafu hii.
Wow, gari zuri kama nini.
Kwa kweli gari inapendeza hiyo.
Fundi, habari?
Karibu sana.
Asante, habari yako?
Nzuri bwana, habari yako wewe?
Salama.
Karibu bwana.
Ehe.
Habari ya kazi?
Safi mambo.
Mnaendeleaje?
Salama bwana.
Safi, karibu.
Kwema.
Una shida gani bwana? Hivyo gari inavyoonekana nzuri, mpya, inaweza kuwa na shida yoyote kweli?
Wakati natoka nyumbani gari yangu ilikuwa haina mlio mzuri. Nafikiria kuna tatizo katika injini ya gari.
Je, una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Maana ulikuwa unakuja sijasikia mlio mbaya hata.
Ndio, nina uhakika. Tafadhali unaweza ukaenda ukachunguza.
Aya, twende tukaangalie.
Sawa.
Hem, cheki hapo.
Kusija kama kuna tatizo.
Ingia chini tuone. Ingia hapo chini. Uangalie. Labda kuna kitu kilikuwa kinakwarua pale kwenye tairi hapo chini, eh?
Hamna.
Huko chini sidhani.
Huko chini huoni?
Hamna kitu.
Mimi kweli ulisikia mlio mbaya kweli?
Ingia washe tuone. Tena nyuma kidogo. Njoo mbele. Hapo. Leta spana, leta spana. Cheki cheki. Zima gari. Ndugu yangu, gari yako ni nzima kabisa. Sijaona shida yoyote kwenye gari yako kabisa.
Hata mimi kidogo nimeanza nimeisikia mgurumo wake umebadilika tofauti na mwanzo nilipokuwa njiani.
Sawa kabisa. Basi vizuri bwana.
Kwa kweli, kusema kweli, mimi nilikuwa ni mtu niliyetambulika na watu wengi kijijini. Kila mtu alipenda kujizungusha karibu yangu kwa kuwa na gari zuri, na uwezo. Lakini ghafla pale kijijini akaibuka mtu alikuwa na pesa akanunua gari zuri, kila mtu akanikimbia.
Pole sana.
Wow, hivi kwa nini unafikiria hivyo? Jinsi watu wafikiriavyo kuhusu habari la gari lako. Ungejifunza kutoka kwa kanga ya mama yangu. Inasema hivi, umejipendekeza mwisho umechoka.
Nafikiria hawa hawakuwa marafiki wazuri
Kabisa. Unajua mara nyingi mtu ambaye asiona uhalisia wako, na labda rafiki yako, lakini unaweza kuwa unacheka naye unaongea naye, lakini haoni uhalisia wako hivi, huyo sio rafiki yako kabisa kwa kweli. Mara nyingi napenda kujifunza, unakanga mamangu mmoja anasema hivi, Asiyekujua akuthamini kabisa. Babu, si kweli?
Ni kweli kabisa.
Hmm?
Sasa naona mmeongeongea. Sasa twende nikawape nasaha za mzee. Twendeni huko ndani. Mimi bana mzee nina mambo mengi sana ya kuongea na nyie. Hapa hapa, simameni hapa hapa. Unajua, nafikiri hufahamu hasa maana ya urafiki. Nakumbuka hadithi moja nilipokuwa kijana mdogo kule kwetu kijijini. Yaani wakati huo nilivunjika mguu. Na nilipovunjika mguu, wazazi wangu, bibi na babu hawakupata nafasi ya kunishughulikia na kunihudumia, kwa sababu walikuwa na kazi nyingi sana, walikuwa na shughuli nyingi sana kule shambani. Lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliyekuwa anaitwa Emmanuel.
Mguu unaniuma sana. Sijui ningekuwa sina hii fimbo ningefanyaje. Namshukuru sana aliyenipa hii fimbo. Amenisaidia sana. Natamani hata ningempa huyu mbuzi haya maumivu ya huu mguu alafu anibadilishie. Hivyo wewe mbuzi, si nikupe tu huu mguu, unipe wa kwako, wa kwangu unaniuma, mguu unaniuma. Mguu unaniuma. Maumivu. Sijui nafanyaje. Ngoja tu nirudi ndani nikalale. Sasa nitafanya nini? Sina mahali pa kwenda. Lakini namshukuru sana aliyenipa hii fimbo. Amenisaidia sana. Namshukuru sana.
Hivyo tunaona bana, rafiki wa kweli ni yule ambaye anaweza kutoka na wewe nje.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Kwa sababu kama Emmanuel alivyonisaidia, huo ndio urafiki wa kweli.
Ni kweli.
Tumarafiki wa kike wa kiume, rafiki ungana nasi, rafiki tumarafiki katika ufalme wa Mungu. Tumarafiki wa kike wa kiume, rafiki ungana nasi, rafiki tumarafiki katika ufalme wa Mungu.
Nimeona. Sasa ni kwa jinsi gani nitaweza kuwafanya marafiki zangu waweze kudumu?
Hilo ni swali zuri sana kwa Happy.
Mimi nina marafiki wengi huko nje na ningependa kuwauliza sifa gani rafiki wa kweli anazo? Narudia tena, sifa gani rafiki wa kweli anazo?
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 26.
Kila mtoto anaruhusiwa kushirikiana na wengine.
Rafiki wa kweli asitakiwe kuwa mchoyo, na yeye sio mchoyo. Kama yeye ni mchoyo, lakini yeye sio nanili kijana wa kweli.
Rafiki mzuri anapaswa kuwa na ushauri mwema. Maongezi yenu yawe mazuri, yasiwe mabaya ya siri. Muongee vitu vya maana ambavyo vinaweza vikampendeza Mungu hata wanadamu.
Rafiki wa kweli asiwachukize wenzake darasani, akuwe mtulivu. Rafiki wa kweli anatakiwa ashirikiane na wenzake pamoja, Wapendane pamoja, asimbague hata mmoja. Kama mwalimu ameweka kitabu alafu akawaambia wakae watatu watatu, alafu wao nyewe kwa sababu ni marafiki mkashirikiana pamoja mkamwacha mwenzenu, hiyo itakuwa sio vizuri, itakuwa ni vibaya. Kwa hiyo natakiwa tupendane, tushirikiane pamoja na tucheze pamoja.
Rafiki wa kweli anatakiwa awapende wenzio, wawe wanacheza pamoja, wawe wanashirikiana vitu kwa pamoja. Na kama mwalimu alikuwa ameuliza swali, wenzako akanyoosha kidole na wewe ukanyoosha, ukamwambia wewe hustahili kunyoosha kidole, huo utakuwa ni ubaguzi. Kwa hiyo rafiki wa kweli unatakiwa umpende mwenzio.
Rafiki wa kweli ni yule mwenye upendo wa kweli. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu. Anifanya mikucheza. Hakuna zaidi ya Yesu. Alikufa kufufuka, kuonyesha ni mwana wa Mungu, kuonyesha ni mfalme wa wafalme, kuonyesha anatupenda, anataka we pamoja na sisi. Hakuna zaidi ya Yesu, anifanya mikucheza. Hakuna zaidi ya Yesu, alikufa kufufuka, kuonyesha ni mwana wa Mungu, kuonyesha ni mfalme wa wafalme, kuonyesha anatupenda, anataka we pamoja na sisi. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu. Kuonyesha ni mwana wa Mungu, kuonyesha ni mfalme wa wafalme, kuonyesha anatupenda, anataka we pamoja na sisi. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu.
Njoo rafiki yangu nikwambie, niwaambie kitu wote pamoja. Rafiki yangu mteja, umeshakuwa rafiki yangu kabisa.
Ndio, ndio.
Unajua kila mmoja anahitaji marafiki. Mimi nahitaji marafiki na wewe pia unahitaji marafiki. Yaani wote tunahitajiana. Na hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na marafiki. Na marafiki zake wakubwa walikuwa ni mitume wake. Wengine wanaita wanafunzi wa Yesu. Wao ndio walikuwa marafiki zake wakubwa. Pia Yesu alikuwa na marafiki hata wale waliokataliwa na watu wengine, yeye aliwakumbatia na kuwafanya marafiki zake. Hakuchagua. Na aliwaita watoto marafiki, na aliwaita wale wenye mioyo safi marafiki. Mungu aliyetuumba sisi alituumba kwa mfano wake, na anatufanya kuwa marafiki zake pia. Na sisi tunatakiwa kuwa marafiki wa Mungu kwa hiari, bila kulazimishwa.
Bila kulazimishwa.
Tumpende, maana yeye ndiye ametuumba sisi. Mmenielewa eh?
Nimekuelewa mzee wangu.
Ndio kabisa.
Neno la siku.
Yohana sura ya 13 mstari wa 34.
Amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Yohana sura ya 13, Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Mmesikia?
Yeah.
Huyu ni Yesu wakati anaondoka ameacha amri kwamba tupendane kama yeye alivyotupenda, tena kwa hiari, na sisi tupendane vile vile. Usiache kumpenda mtu. Urafiki ni muhimu sana, maana mkipendana ndio mnajenga urafiki.
Pia ni muhimu kuwa na marafiki, lakini sio tu upende kuwa na marafiki. Na wewe unatakiwa kuwa rafiki wa kweli.
Ndiyo kabisa. Sio tu upende kuwa na marafiki, wewe pia uwe rafiki wa watu.
Kwa kweli
Unasema kweli kabisa Happy. Na Yesu pia anaweza kuwa rafiki yako na anapenda sana ikiwa na wewe utapenda kuwa nani? Rafiki yake. Umenielewa eh?
Ndio.
Yesu anapenda kuwa rafiki yako, lakini na wewe upende kuwa rafiki yake.
yeah.
Karibu kuwa rafiki yetu. Pia utakaribishwa kwenye hii karakana yetu hata kama hauna tatizo la gari.
Asante, nami nitafanya hivyo kila nipatapo muda.
Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tunaweza sasa kumkaribisha mgeni wetu.
Sawa mzee Mingo, ni watu mwingine.
Haya.
Haya.
Kwaheri.
Kwa heri.
Haya.
Mtoto wa Afrika Mashariki, kwa nini usifanye kama Happiness anavyofanya? Chora picha yako vizuri kwa somo tulilojifunza leo na kisha utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Tutafurahi sana na hasa mimi mzee. Tutafurahi sana kupata picha yako.
Ndiyo, fanya hivyo. Tunahitaji picha nyingi sana ili kupendezesha gereji yetu.
Tumarafiki wa kike wa kiume, rafiki ungana nasi, rafiki tumarafiki katika ufalme wa Mungu. Tumarafiki wa kike wa kiume, rafiki ungana nasi, rafiki tumarafiki katika ufalme wa Mungu.
Twende tukaibandike.